Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kipasa kiko sehemu salama. Langu jina naitwa Derek David Kaimba, unaweza kuniita Caicedo wa Bongo. Mimi leo niko station mitaa Kaburi Moja. Nimekutana na ndugu zangu, ila kuna mjadala na mdahalo nimeamua kuuleta kwao tuweze kuzungumza yale ya kimichezo zaidi. Kubwa kuliko ni Young Africans wameweza kufanikiwa kushinda jana dhidi ya Singida Black Stars. Nina mada zangu kadhaa hapa tunazokwenda kuziangazia leo. Kuwa nami mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya na ndugu yangu Malaika wa Simba. Uko poa lakini uzima upo.
Niko vizuri. Marhash.
Lakini pia vile vile nina Salumu wa Yanga. Ndugu yangu uko poa?
100 chini ya 100 plus, ikiwezekana ongeza 500 kabisa. Tuko vizuri kabisa.
Bulbul.
Bull bull bin bull bull done.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, kachinjwa tayari.
Eh?
Kachinjwa tayari mpaka hapo.
Achi?
Kashaingia kibla. Wala haina kupepesa macho.
Kaliwa wewe.
Kaliwa huyo, manyoya yamebaki.
Bwana basi nianzie hapa mwanangu. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League imeendelea hapo jana. Nianzie kwako Salumu, shabiki wa Young Africans. Uliwaona Young Africans? Ulimuona Allan Okello? Nitarudi baadaye kwako.
Mimi nafikiri umemuona Yanga? Sijui swali langu umeelewa. Mimi simzungumzia Okello. Umeiona Yanga ambayo inayoambiwa imeshuka?
Basi nikijibu mimi nitakuwa muongo. Yuko hapa Malaika.
Mpe Malaika ajibu.
Mimi jana nimeona Kulwa na Doto akicheza.
Kulwa wetu ni yeye.
Tarehe 1 ameomba mpira uishe.
Ni kweli kapata pointi ngapi?
Subiri kwanza.
Amebebwa.
Subiri kwanza. Tarehe 1 aliomba mpira uishi.
Mpira uishe.
Ukajibu ni nini?
Nasema hivi.
Ulijibu hapa nini?
Narudia tena, narudia tena. Niliomba kwa sababu mpira hauwezi kucheza siku mbili. Lazima mpira dakika 90 uishe. Wewe hutaki mpira uishe?
Ni kweli.
Wewe hutaki?
Ndio ametujibu hapa.
Ndio dakika 90 mpira uishe.
Ndio.
Ni kweli.
Kwa nini usiishe?
Aliomba yeye mpira uishi.
Ndio, sahihi. Wewe acha dakika ngapi sasa? 120.
Ule moto ambao kwamba umepelekwa ule sio moto kifuu. Ule ulikuwa ni moto wa kule nani Sadak. Moto Sadak ambaye ni Irani kule.
Katika watu ambao wanatakiwa watibiwe ugonjwa wa akili watu wa Simba, mmoja wapo akiwa Malaika. Kwa sababu cha kwanza Malaika atakiwa ajiulize huo moto aliouwasha kaondoka na nini mbele ya nani?
Na ni kweli sijaondoka na pointi 3 kwa sababu kama mmebebwa.
Nani aliyebebwa?
Tumewapachika goli, waamuzi wao ambao mwapandikiza wakachomoa lile goli.
Dube anaona kufunga, kaambiwa bwana hapana, offside asiende. Nani kaibeba?
Dube alikuwa anaenda, angalia sentesi hiyo.
Sawa.
Dube alikuwa anaenda kufunga, lakini hajafanyaje?
Kufanya nini? Akaambiwa nini?
Hajafunga. Lakini Selemani Mwalimu
Malaika. Malaika kuwa mkweli katika maiki. Hii maiki watu kusikiza wewe.
Ndio,
Sawa. Dube alikuwa anakwenda kufanya nini?
Alikuwa anaenda kumchungulia golikipa, je?
Sio kumchungulia, kufunga sema.
Alifunga hajafunga?
Alifunga, je, alifunga?
Kabla hajafunga na mpaka offside kazidi, angefungaje?
Alifunga goli hakufunga?
Kabla hajafunga hajapigwa na mpaka kazidi, angefungaje?
Twende kwangu sasa.
Haya, twende kwa wewe.
Selemani Mwalimu alifunga hajafunga?
Hajafunga.
Ngoja, nyavu ya Djigui Diarra. Sawa. Ya Djigui Diarra zilitingishika.
Kwani ili ufunge kwa amefunga. Nani anaamua umefunga?
Mpira kwenye nyavu.
Ngoja. Mpira kachukua kaingiza kwenye nyavu sawa. Ili onekana wewe umefunga, nani anakuamulia wewe umefunga?
Refari.
Kwa hiyo mimi refa.
Unaona?
Hoja. Hoja.
Ndio kichaka hicho.
Anakataa kichaka.
Hicho ndio kichaka. Sawa.
Kichaka.
Yule refa mpaka Wallace Karia. Sawa. Kalaani kitendo ambacho alichokifanya. Kwa sababu ukiangalia kwamba mpira vigezo vyao vilikuwa havina maana. Wanasema mara offside, mara wanasema goli mtu ameshika mkono, kwenye mkono kuna mkono. Kwenye offside mpira kama hujapigwa, sawa. Kwani mtu alikuwa offside, mpira umepigwa yuko offside. Sasa iko wapi?
Malaika katika watu watakiwa wahukumiwe. Kwanza huyu aliyekuambia refa amekosea. Unayemwita Rais Karia. Sawa? Rais Karia amezungumza hivi, atakaye haribu mchezo huu wa derby anakwenda mahakamani.
Ndio.
Swali la msingi la sekondari, mpira unakwenda mahakamani?
Hapo nitajibu kwa kimpira.
Ajibu. Ajibu.
Wallace Karia ni kweli amekosea kwa tamshi lake.
Ukikosea uko sahihi, uko sahihi.
Hayuko sasa amekosea.
Imeisha hiyo. Yanga kupata goli, Simba kupata goli. Hoja.
Hapana, Simba nipata goli.
Wallace Karia alizungumza kabla ya mchezo.
Wallace Karia ni nani?
Sawa.
Wallace Karia nani?
Ndo rais wa FIFA, ndo rais wa TFF nchi.
Amesema nini? Amesema nini?
Alisema mwamuzi atakaye
Ndio.
elewa Kiswahili hapo.
Nakusikia vizuri.
Atakaye kuto kutimiza wajibu wake katika mchezo. Sawa. Basi atampeleka mahakamani.
Mwamuzi aliyekuchezesha huu alifanya makosa kufanya makosa?
Alifanya makosa.
Je, huyu aliyesema atampeleka mahakamani, kapeleka mahakamani akumpeleka mahakamani?
Hajampeleka.
Kwa sababu gani akumpeleka mahakamani? Akupeleka mahakamani alisema akipeleka mahakamani.
Sheria ya mpira iruhusu Hamna.
Kwa sababu hakufanya makosa. Hakufanya makosa.
Sheria ngoja, yeye alizungumza Karia ni kama ulimi uliteleza. Na lazima utambue shehe, ulimi hauna mfupa. Kuteleza ni kawaida yake.
Unajua Nakwambia nani Hauwezi bila mfupa.
Sasa ulimi sio hapa. Hauna mfupa huu.
Hiyo ninachokwambia Malaika.
Ndio.
Mchezo ule wa juu wa tarehe 1 Derby ilikuwa nzuri, lakini kwa ubora, kwa ubora unakuwa unabaki Yanga Afrika kwa sababu ndio amesevu, sawa, umeshindwa kumfunga yule aliyeokoa ndio anakuwa bora.
Ndio. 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 Ndio.
Hoja.
Nachoka mimi. Yaani wewe ambao uliopelekea moto, ndugu zangu.
Sio kupeleka moto.
Ngoja, amepelekea moto mpaka Jigi Diarra alikuwa
Wewe unatakiwa sio kupeleka moto, unatakiwa kufunga. Umesikia mwandishi?
Yaani huyo Djigui Diarra anahema.
Malaika ulichotakiwa ni kumfunga Diarra. Kumfunga Yanga Afrika na kuuliza swali. Wewe ulipeleka moto, ulifunga?
Ndio. Nimemfunga sijamfunga?
Na
Nimemfunga sijamfunga?
Umemfunga nani?
Yanga nishamfunga.
Goli ngapi?
Moja.
Kwa hiyo goli ngapi?
Ngapi? Umekataa goli lako?
Mimi refa. Mimi tena?
Ndio kichaka hicho.
Mimi refa tena.
Nachoka mie.
Wewe umesema mwamuzi kakosea, rais kasema angempeleka mahakamani. Wewe umesema kakosea. Hiyo issue pekee mahakamani.
Haina shida, haina shida. Tutakutana tena March.
Machi tukutana tena mwezi Mei.
Mei, Kiswahili hicho.
Kizungu hicho.
Kizungu. Mei, tunakutana tena Mei. Mimi nawahakikishie hatasema. Yaani huyu maji ataita mma.
Tunacho
Huyu Mei maji ataita mma.
Nafanya conclusion. Simba alishukuru kwa sababu Pacome ya kucheza. Simba alishukuru baada ya Jobu kutoka.
Ndio.
Alishukuru, akaona sasa nipeleke moto ule.
Ndio. Ndio.
Sawa, au ajipapatue.
Mnakubali mlipelekewa moto?
Uwezo wa Simba, nisikilize kwanza.
Mnakubali mlipelekewa moto?
Nisikilize kwanza kujipapatua kwake kule. Uwezo wa Simba ndio ulikuwa umeishia pale. Kwa sababu anayecheza naye, sawa? Mara sita mfululizo wa kupiga, wewe umepambana umepata sare na ndio maana umefanya paredi. Kwa hiyo ukifanya paredi kwa mtu ambaye ulikuwa umwezi kwa kupata sare, uliotoka na sare ndio mbora wako.
Mimi nauliza swali moja tu, mnakubali mlipelekewa moto?
Hakuna moto uliopelekwa, ilikuwa mchezo wa kawaida, mechi dakika 90 ilikwisha sare, hakuna moto uliopelekwa.
Yeye amegeuka.
Wamecheza kiwango chao.
Mdogo anakuja mdogo mdogo. Huyu ngoja, huyu anatakiwa mwesikie miongoni mwa mashabiki ambao wanapaswa peke pa Milembe pale wakapimwe ni huyu hapa. Kwa sababu anaenda mbele, anarudi nyuma.
Mimi niliona mchezo mpira kupelekwa moto, wewe utafsirie moto upi? Ndio maana ukataa.
Sawa.
Mimi nachora mpira ulicheza.
Sawa. Shehe umesema kwamba kwa sababu ya Pacome Zouzoua kucheza na mimi kabisa na kuhakikishia ile mechi yule mwamba Jonathan Sowah hangekuwepo katika ile pichi ya uwanja.
Taira wa Simba.
Wallahi na kuhakikishia ile mechi mungeshenyentwa vibaya mno.
Anaitwa nani?
Tunge.
Anaitwa nani?
Taira wa Simba. Tunge.
Ngoja.
Kwa kuhakikisha Taira wa Simba.
Mtake lazi kwanza.
Sio kumtaka lazi. Siwezi kumtaka lazi.
Jonathan Sowah
Mtukutu always alikuwa ni taira. Kama sikizi wazazi, huyo ni taira. Hayuko vizuri. Nyinyi mna wenye kliniki ya kumweka mteja sawa, zungumzeni naye tuone mmeshindwa. Sawa, kama kushindwa baba mzazi, naye anamweza. Huyo ni taira, anatakiwa akatibiwe, mpelekeni hospitali. Tunachowaambieni, Simba Sports Club inashindwa kukubali tu kwamba Yanga muda huu bado yuko bora dhidi yake.
Ndio. Hapana.
Nipe
Msimu huu kwamba tukiangalia tukiuangazia msimu huu mpaka dakika hii kiukweli tutasema wewe uko bora kwa sababu Kwa sababu mechi ya ngao ya jamii Sawa.
Ndio. Imeisha hii. Sawa. Sawa.
Ulitufunga.
Sawa.
Sawa.
Ya ligi.
Mechi ya ligi. Sawa. Ukaona kwamba hapana. Moto tupekee moto, tumekupachika goli umekataa. Tumetoka sare bila bila. Maana yake wewe tukiangalia wewe una pointi 4 katika michezo miwili.
Pointi ngapi katika bila Yanga na pointi ngapi katika ligi?
Ana pointi ngapi? Umetuzidi pointi 5.
Anaongoza. Sawa.
Ndio.
Ana magoli mangapi ya kufunga?
Mimi hanihusu.
Anaongoza.
Mimi hanihusu.
Ana magoli mangapi ya kufungwa?
Mimi hanihusu.
Mawili. Sawa. Mpaka ndio timu bora, kajipange kuikuta Yanga muda huu ni kazi ngumu.
Mimi hanihusu.
Mnachotakiwa kwanza muiheshimu Yanga, alafu mwingine afuate.
Na mimi nakwambiaje, Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi ni sana ndaza za chooni au ndaza za guest.
Sawa, taila yoyote yule akiacha ndala umcheki.
Sawa.
Akiacha ndala umcheki, sababu unajua akili yake sio sawa. Kwa hiyo wewe ukisema wewe bora wakati unaiona timu bora unaiona, wewe una matatizo ya akili.
Ila umetoboka lakini.
Kutoboka na nini?
Yaani Yanga kiuhalisia Yanga ametoboka.
Wala sio kwa nini wasilia huo? Ndugu yangu Dule alishawaambieni, watu wengi wanawaambia. Sawa, anayeaminiwa katika mchezo ni mwamuzi, ndio anayeamua mechi. Mwamuzi amesema ngoma sare, tumeondoka pointi 1 na wewe pointi 1. Nenda kajitafute, una mechi na Singida, una mechi kesho na nani
Masanza jana amesema tatu ambao wamezikosa kwa hawa wanajua pa kuzipata.
Yule Masanza yule ana akili za kitoto.
Wana maneno.
Tena mtoto mwenyewe ni wale watoto ambao wanaenda kliniki kwenda kupima zile ana uzito na akili zao. Na yule anapaswa ile kabisa kapimwe. Unajua kwamba ukiangalia mpira aliocheza jana, ule ulikuwa sio mpira, ile ilikuwa ni yani matiputipu. Yaani matiputipu matakataka tu, sio nzuri. Yaani ubora wa Singida Black Stars, sawa. Wachezaji wake sio kucheza mpira ule. Maana nimesema jana mchezo ulikuwa ni mchezo wa kula na doto.
Tunachowaambieni, mnakwenda mna game na wao na sisi tushamalizana nao.
Na tunawafunga.
Tunahitaji kutetea ubingwa wetu na hiyo Yanga ndio bingwa. Unataka malaika ndivyo, hutaki malaika ndio hivyo. Lokeni, hao ndio wa level yenu.
Yanga Yanga
Hao mnacheza nao malaika ndio wa level yenu.
Yanga nini?
Ndio maana wewe kupata sare mbele ya Yanga umefanya paredi.
Tuko na Chapesa, ngoja. Tuko na Chapesa.
Ndio.
Ni, umesema Yanga?
Yanga ndio klabu bora.
Ngoja rudie mwanzo, umesema Yanga ndio nini?
Ndio klabu bora. Hoja. Ndio Yanga bingwa. Yanga klabu bora ndio inakuwa bingwa.
Muyafazi maneno yake. Mimi nasema sawa.
Huyu mzee wa ahadi, mzee wa ahadi, msikilize.
Bingwa, bingwa, bingwa msimu huu. Bingwa, ngoja.
Chapesa, ngoja maliza. Chapesa. Nataka clip hii iandae, uhifadhi. Malaika hadi kama Yanga akiwa bingwa, yeye anafanya nini?
Na ndio maana nasema kwamba Chapesa media bora sana. Mimi natoa hadi mbele ye shehe hapa, shehe tapeli.
Naam.
Sawa. Yanga msimu huu akiwa bingwa. Tuelewane hapo.
Msikie huyo.
Yanga msimu huu akiwa bingwa. Mimi niko tayari kuwa house boy wa Engineer Hersi.
Njoo kwangu. Wewe unaniahidi mimi kwa
Yanga
Nasema Yanga akiwa, ngoja, Yanga akiwa bingwa msimu huu, mimi niko tayari kuwa house boy kwa Engineer Hersi.
nasema hivi. Chapesa. Sio kwa engineer, amwahidi engineer, aniahidi mimi. Huyu hadi na mimi hapa. Mimi namwambia hivi, kama Yanga hakuwa bingwa, sawa? Kama Yanga hakuwa bingwa, mimi namnunulia seti moja ya viti ndani kwake, sawa, na TV inchi 32 nyumbani kwake. Hiyo mimi. Kwa hiyo yeye aniahidi aje kufanya kazi nyumbani kwangu, sio kwa engineer.
Okay, amesema kwake. Okay. Engineer Hersi baki vile vile, nitakuwa naweka shift. Sawa. Natoa ahadi.
Engineer hana ahadi.
Ngoja. Hii ni ahadi yangu. Nitafanya, yani nitakuwa house boy wako.
Ndio.
Sawa, nitafanya kazi zote. Sawa. Kasoro moja tu.
Atafanya kazi zote.
Kasoro moja tu.
Atafanya kazi zote.
Sawa. Nitafanya kazi zote. Sawa.
Chapesa atafanya kazi zote.
Kwa hiyo kama Yanga akiwa bingwa, wallahi nakwambia kabisa nitafanya kazi zote, nitakuwa house boy wako.
Chapesa atafanya kazi zote, nukuu hapo. Chapesa atafanya kazi zote, malaika wa Simba.
Mbona kazi sana hapo?
Nasema hivi, atafanya kazi zote kwangu.
Kasoro moja, kasoro moja.
Kazi zote kishatoa zote, kazi gani? Kazi gani?
Kasoro moja.
Ipi?
kazi gani?
Akazi ya mke anafanya nini mke wake?
Ipi? Wewe sema Yesu kuna kazi na starehe. Hiyo starehe.
Mimi nasema nitafanya kazi zote.
Kali nyumbani kwangu. Chapesa, wewe ndo mdau, shika hiyo, unairushe ama hifadhi. Huyu akipata ubingwa mbele ya Yanga msimu huu, akipata ubingwa mbele ya Yanga.
Bwana, mimi nataka nimalize tu kidogo kwa kufunga na hiki hapa. Wewe unaona huyu anaenda kupoteza alama dhidi ya nani?
Ya Azam ambaye ni tunaita dabi ya Mzizima. Azam Libenge nishazungumza naye. Hiyo Libenge ameshasema kwamba shughuli ya Yanga niachieni mimi. Kwa hiyo sasa Azam FC anaenda kumshona da Yanga Africa.
Yaani mke umtii mimba wewe, sawa, mke wako wewe, ukaombe mtu akutilia mimba umpe sifa yule. Wewe una akili sawa? Wakapimwa hao.
Sio shida.
Kashindwa yeye kumtia mimba mimi mke wake. Si ndo maana yake?
Sasa labda mimi mgumba.
Si ndo maana yake?
Mimi mgumba.
Sasa kama ugumba usiombe msaada hewani.
Mimi mgumba ili kwa manjenge heshima niombe, yani niombe msaada kwa jirani yangu.
Hakuna heshima yoyote.
Sio dhambi kwamba umesikia?
Unamdhalilisha mkeo.
Nikizidiwa kuomba msaada kwa jirani ni dhambi?
Huwezi kuomba mpaka mimba. Wewe kama mwenyewe zamu yako umeshindwa, huyo mpwao sitamuonyesha Yanga ni ipi, Yanga ni nani. Tunachohitaji kwetu sisi ni kutetea ubingwa wetu.
Vipi kama akikufunga?
Hana uwezo kufunga, labda tufunge kama miguuni. Sio magoli. Akifunga kama miguuni na mikononi sawa, mhalifu. Sina shida na hiyo. Lakini point 3 dhidi ya Azam mbele ya Yanga lazima tuzipate.
Ana pointi 5, ametuzidi Simba Sports Club. Pointi
Pointi 8 pamoja na jana.
Sasa bado sisi hatujacheza. Ukiona na pointi 8 sasa hatujacheza. Sawa? Kwa hiyo sisi tunajua na pointi hizi 5 ambazo ametuzidi. Nakwambia pointi 3 anaenda kuzivua dhidi ya Azam FC. Pointi 3 tunaenda kumvua sisi wenyewe. Yaani kwamba Azam anaanza kumlegeza. Sawa? Anamlegeza. Alafu sisi tunammalizia kumchojoa.
Yaani hapa katika matatizo unaona hawa. Yaani wewe umeshindwa, unampa mtoto ashindwe, alafu na mjukuu tena akashindwe. Alafu aje arudi tena yeye. Ndugu yangu Malaika. Wanasema hivi, nyakati ngumu maharage huwa nyama. Nisikize vizuri. Kwa nyakati ngumu maharage ndio nyama, kwa sababu huna hela kununua nyama, unasifia maharage. Kubali msimu huu kikosi chako kinajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Asa tujipange.
Kusema leo ubingwa sasa hivi mbele ya Yanga huwezi, kwa sababu kwanza imekuacha pointi 5 mpaka dakika hii. Na jana ni 8, maana wewe hujacheza, mimi sijacheza. Mimi jana moja pointi 8 mpaka jana.
Ndio, ndio.
Sawa? Umetetewa na TFF, uchezi ligi.
Ndio. Ndio.
Umeona ucheza CRDB unaweza kucheza. Mimi nishacheza. Wewe endelea kubeba hivyo hivyo, lakini nakusubiri ninachokuambia mimi.
Ndio.
Nakwenda kuchukua point 3 Mbeya kwa maana ya Prison. Na kuchukua point 3 mbele ya Azam, mjomba wako, nampiga kama wewe, yani wewe umekosa kosa, basi nampiga mjomba wako. Ili wewe na mjomba wako wote mwe kwenye dustbin, mimi nichukue ubingwa wangu.
Ndio.
Sina shaka juu ya hilo, nikutakia kazi njema ndugu yangu Malaika.
Sawa. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ijumaa karimu.
Ah, karibu.